Ngazi ya jamii.
Mm.
Sasa muda mwingine tunawatumia wale watoa huduma wa afya ngazi ya jamii.
Ah, wanakuwa navyo kule kule.
Yes, tunawapa kwa sababu wanafika kwenye jamii na ni watu ambao tunafanya nao kazi kwenye vituo vya afya.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawapa hivi vipimo kwa ajili ya kwenda kuwapa wananchi wenye uhitaji. Lakini hawa watoa huduma pia tuna namna nyingine anaweza kuelekeza pale pale akakusaidia namna ya kujipima, kwamba upimaji huu wa kujipima mwenyewe tunao aina mbili, kwamba unaweza ukajipima mwenyewe kwenda nyumbani, lakini pia kwa kusaidiwa na mtoa huduma, aidha mtoa huduma wa afya au mtoa huduma wa afya katika ngazi ya jamii pale kituoni au kwenye jamii, akakusaidia kuelekeza namna ya kujipima, akakugaidi na ukajipima mwenyewe pale, ukapata majibu, na majibu yanabaki siri yako na mtoa huduma yule aliyekusaidia kujipima pale.
Mhm. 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 Mm. Mm. Na mhudumu. Aha. Mhm. Mwenyewe. Mm.
Lakini kama utaenda kujipima mwenyewe pia majibu yako utatakiwa kushare tu na mtoa huduma, kwa sababu bado majibu ni siri yako wewe mwenyewe uliyejipima.
Mhm.
Kwa hiyo ili mtoa huduma aweze kukusaidia hata namna ya kutafasiri yale majibu yako vizuri, unaweza ukashare naye taarifa, bwana, mimi nimepima lakini majibu yangu yako hivi.
Mhm.
Katika tafasiri ziko kabisa kwenye ile mwongozo, lakini tunataka kuona ni kwa namna gani sasa ile majibu tunayapata kutoka kwako, ili tuweze kurekodi angalau kujua kwamba katika watu waliojipima labda 2000 wangapi majibu yao yamekuwa ni negative, wangapi positive.
Mm.
Lakini pili ni katika kusaidia kuona uhitaji wa wananchi tuwafikie kwa kiwango gani, kwa sababu tunaona sasa labda uhitaji umekuwa mkubwa, maana yake na sisi tutaongeza kuwafikia watu kwa kiwango kikubwa.
Mm. Sawa, hapo chukua maamuzi magumu kwa sababu atakuwa labda hajapewa ushauri na saa kabla ya kujipima.
Asante. Kwanza kiuhalisia kwenye tabia za binadamu zilivyo, wewe kikolicho mpaka ukafika kwenda hospitali ukasema ngoja niende nikatafute kipimo ili tokea nikihitaji kujipima nijipime, maana yake kitu cha kwanza umejitambua.
Mm. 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 Ni kweli kabisa.
Yaani ile umetambua kabisa kwamba mimi nina wajibu, natakiwa kujua afya yangu na maendeleo ya afya yangu.
Mm. Kuna kitu fulani kinaendelea. Mm.
Hiyo kwanza ni maamuzi makubwa sana.
Mm.
Mtu yeyote ambaye ameshafanya maamuzi ya aina hiyo kutaka kujua hali yake ya maambukizi, na akafika kwa mtoa huduma na mtoa huduma akamweleza shida yake, na mtoa huduma kwanza, cha kwanza atampokea vizuri na atamwambia namna ambavyo amefanya maamuzi sahihi.
Mm. Mm.
Lakini pili atampa ushauri pale pale, kwa sababu hawezi kumpa tu kama karanga.
Mm.
Hapana, atamuelekeza na atamshauri kwamba ukikuta majibu ya aina hii na sio majibu kwanza kwenye hivi vipimo vya kujipima mwenyewe, labda tusemee mfano hivi, sio kwamba ukijipima ukakuta majibu labda positive ndio kipimo cha mwisho.
Mm. Mm.
Hapana, kile ni kipimo cha awali. Ukishapima baada ya hapo, nafikiri Dr. Frank atazungumza, utatakiwa tena kurudi kwenye kituo cha afya endapo utakuta ni majibu yenye utata, kwa maana kwamba ni majibu ambayo ni chanya, utatakiwa kuja kituoni ili aweze kuthibitishwa, kwa sababu unaweza ukajikuta ukafanya maamuzi mengine, lakini kumbe sio majibu yale ambayo ulikuwa unayatafasiri wewe kwa lugha yako.
Mm. Mhm.
Lakini ukirudi kwa wataalamu, kuna namna ya kuthibitisha yale majibu kwamba sasa haya majibu kweli uliyoyapata chanya ni majibu chanya halisi au ni majibu chanya ambayo sio halisi.
Mm. Sio.
Kwa hiyo kuna vipimo vingine vya ziada ambavyo vitafanyika kutokana na mwongozo wa Wizara na Shirika la Afya Duniani, vitafanyika pale kituoni au sehemu yoyote ambayo atakuwa anafanya upimaji, watakuongoza namna ya kufikia maamuzi ya mwisho.
Mhm.
Na kabla ya kufanya maamuzi mengine yoyote, kuna ushauri watakupa ule wa awali, na baada ya upimaji pia wanakupa ushauri. Kwa hiyo swala la kusema mtu ataenda kujinyonga, hilo sasa inabaki ni swala ambalo kwa kweli,
Mm. Mm.
Wasikilizaji, mi naitwa Dr. Frank Ngeleja, ninafanya kazi na mradi wa USAID Afya Yangu Northern katika mkoa wa Singida, nikiratibu shughuli za upimaji wa virusi vya ukimwi.
Aha.
kama ulivyosema Bwana Kikolicho, mimi ni mgeni mwenyeji.
Mm. Ndio. Mm.
Nafikiri wasikilizaji wengi watakuwa wanakumbuka sauti hii. Mimi naitwa Kisibu Maendeka, ni naratibu shughuli za mabadiliko ya tabia na uhamasishaji katika mradi wa USAID Afya Yangu, ambao ni mradi unaotekelezwa katika mikoa mitano ya Dodoma, Singida, Manyara, Arusha na Kilimanjaro.
Mm. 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 Mm.
Sisi katika mradi wa USAID Afya Yangu tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Singida katika kutoa huduma za katika afua za masuala ya HIV, kifua kikuu, uzazi wa mpango pamoja na masuala ya ukatili wa wasikilizaji wetu kama kawaida.
Mm.
Na ikumbukwe tu kwamba sisi ni shirika ambalo tunadhaminiwa au tumeletwa kwa wananchi kwa kushirikiana na mfuko wa dharura wa masuala ambayo yanashughulika na masuala ya dharura wa Rais wa Marekani pamoja na shirika la USAID la Marekani, kuzungumza na wananchi wetu ili kuwaeleza Mengi tuliyokuja nayo kama walivyosikiliza mwanzoni, tumekuja leo na mtu anayeratibu masuala ya upimaji wa VVU. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Sawa sawa, huyu ni ndugu Maendeka, kimsingi ana
Muda wote mtu ambaye hajapima aweze kufika kupima na kutambua hali yake, na kama aliwahi kupima na umepita muda kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, tunamshauri mtu kama huyo arudi tena aweze kupima na kutambua afya yake. Maana tunafahamu unapopima afya yako na ukawa labda ulikuwa na majibu mazuri, yale majibu mazuri yanaweza kabadilika yakawa labda una maambukizi. Kwa hiyo wale wote ambao waliwahi kupima na wakatambulika kwamba hawana maambukizi, tunawashauri warudie tena kupima na wajijengee tabia ya kuwa wanapima mara kwa mara, walau mara moja kila mwaka.
Aha, wala.
Kuna faida nyingi za kupima virusi vya ukimwi. Faida ya namba moja kwamba atakayepima atajua hali yake ya maambukizi, na endapo ikatokea ana maambukizi, ina maana ataanza dawa za kufubaza virusi vya VVU, ataanza dawa za kufubaza maambukizi ya VVU mapema, na hivyo tunategemea kiafya hatodhoofika na ataendelea kufanya shughuli zake mapema kipindi dawa zinamsaidia, hatosubiri mpaka pindi augue. Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili, inaondoa unyanyapaa katika jamii. Maana kuna watu kwenye jamii wamesontewa vidole, yule ametembea na mtu ana VVU, yule anahisiwa na VVU. Kwa hiyo kuna watu wamejikatia tamaa, wanaogopa kwenda kupima, na kwa vile wanaogopa kwenda kupima na mtaani wanawasema wana VVU, wanashindwa kuchukua hatua stahiki za kujikinga, kwa sababu wanakuwa wameshajikatia tamaa, wao wenyewe wanakuwa wameshajinyanyapaa. Lakini wakienda wakapima na wakajua hali zao za maambukizi, kama hawana maambukizi, ina maana ndio njia mojawapo ya kwanza mtu kujikinga. Maana hapo atafahamu kwamba wanaonisema nina maambukizi, kumbe mimi sina, nastahili kujikinga. Na endapo ni kweli anasema na maambukizi na ana maambukizi, basi ataanza dawa mapema, na akianza dawa mapema itasaidia kuzuia maambukizi, kuambukiza watu wengine, na pia itamsaidia kiafya aendelee kubaki imara, asiugue na akashindwa kufanya shughuli zake za kila siku. Kipimo cha kujipima au kitepe cha kujipima, na unaelekezwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda nyumbani ukajipima mwenyewe, au ukachukua viwili ukaenda wewe na mwenzako mkajipima. Kwa hiyo inaongeza usiri kwenye upimaji na majibu, hasa kwa wale watu ambao wanaogopa kupimwa na mtu mwingine kwamba atajua hali yao ya maambukizi. Pima mwenyewe ambacho kinatumia damu. Kwa hiyo nani anastahili kupewa hivi vipimo? Hivi vipimo anatumia mtu yeyote ambaye hana maambukizi, hajadhibitika kuwa na maambukizi, namaanisha labda hatumii dawa za ARV, na ana umri kuanzia miaka 15. Kwa hiyo kama una umri kuanzia miaka 15, unatembelea kituo chochote cha afya, unaambia mimi nahitaji huduma ya kipimo cha kujipima, na kile kipimo kinapatikana bure. Na kwa mwongozo wa serikali, mtu mmoja anaruhusiwa kuchukua vipimo vitatu, visivyozidi vitatu, nikimaanisha kimoja cha kwake, kimoja cha mwenza wake, kimoja cha rafiki yake. Lakini ikitokea kama una mwenza zaidi ya wawili, itabidi mwenza mmoja umlete apime, umlete kituoni apime.
Umlete. Nyongo nasikia lakini taarifa. Sawa. Haya, dakika ni 17.
Okay, sawa. Utaratibu uko wa aina mbili. Kwenye kile kipimo cha kujipima, ndani kuna user guide au user manual, zipo za aina mbili, kuna ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kwa mtu ambaye anafahamu kusoma vizuri, anaweza akachukua kile kipimo, akaenda akakifungua, akachukua ile user guide, akasoma, akafuata maelekezo. Kama anafahamu kusoma Kiswahili, ipo user guide ya Kiswahili, na kama anafahamu Kiingereza, ipo ya Kiingereza, na ipo na ya Kichina. Kwa hiyo atachagua anatumia lugha ipi. Ila kama afahamu kusoma, ataomba watu wa huduma wa afya wamwelekeze. Kwa hiyo atawaambia mimi sifahamu kutumia, naomba mnipe maelekezo. Kwa hiyo watampa maelekezo kuanzia hatua ya kwanza, unapewa kitepe, unakifungua, unajipima, unasoma majibu hadi hatua unaenda kukihifadhi, na maanisha kwenda.